Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Naam, Waislamu, tunaingia katika ujumbe wetu wa leo ambao tutafikisha kwa Waislamu. Ni aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inapatikana katika Surat Ghafir. Surat Ghafir aya ya 60 ndio ujumbe wa leo tunaofikisha kwa Waislamu, ambapo Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah anasema ndani ya aya ndio ujumbe. Anasema Mola wenu, waqala rabbukum ud'uni, na anasema Mola wenu muombeni. Sikia Allah anatubembeleza maskini, tumuombe. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, anasema Mola wenu muombeni atawajibuni. Sikia, anatubembeleza la tumuombe. Shida tuna mashida, tuko na shida nyingi sana, tuna mashida mengi sana. Kuna watu wako na hamu ya wapate wa mme, kuna watu wako na hamu wapate wanawake wa kuoa, kuna watu wako na hamu wapate makazi, kuna watu wako na hamu wasafiri kwenda nje kama Ulaya, kuna watu wako na hamu wapate uzazi wazae, kuna watu wako na hamu biashara yao wapate wateja, biashara yao ipate wateja. Kuna watu kuna hamu tofauti, lakini Allah anatubembeleza. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu muombe na tawajibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, yule atakayefanya kibri akashindwa kumuomba Allah, iko na shida, mahala muombe Allah, hakumuomba Allah, akaenda kwa washirikina. Allahu akbar! Na ndio wengi sana shida tuko nazo nyingi sana, mahala tumuombe Allah, tumpigie kelele Allah, tumpigie kelele Allah, hatumuombi Allah, tuenda kwa washirikina. Nifanye hichi, nifanye hichi, nifanye kile, tuenda kwa washirikina. Ndio innal ladhina yastakbiruna an ibadati, yule atakayefanya kibri akashindwa kumuomba Allah, Allah anasema kwamba akaenda kwa washirikina, sayadkhuluna jahannama dakhirin, basi nitamuingiza katika moto wa jahannam na kuingia katika moto wa jahannam. Nani? Mwenye kibri, yuko na matatizo, yuko na shida, mahala mlili Allah wakati usiku, wakati qiyamu laili, ama wakati wote kumwomba Allah. Allah yuko, muombe. Ule atakayefanya kibri akashinda kumwomba Allah akaenda kwa shirikina, nifanye nde Ulaya nipate uzazi, nipate wateja kwa biashara yangu, nifanye nini? Akashindwa kumwomba Allah akaenda kwa shirikina, huyo Allah anasema nitamtia, wallahi nitamtia motoni, nitamtia motoni huyo, nitamtia katika moto wa jahannam, tena ataikaa milele katika moto wa jahannam. Nani? Mwenye kibri, ana matatizo, mahala kumwomba Allah, yeye aenda kwa shirikina. Allah ametia saini, huyu nitamtia katika moto wa jahannam, kwa sababu Allah anakubembeleza, anasema Mola wenu muombeni atawajibuni, muombeni atawajibuni. Allah, tumuombe Allah. Leo watu hakuna kumuomba Allah. Allah muombe Allah mpaka kufa kwako, usimwombe leo ukaache, muombe leo, kesho, kesho, miaka, muombe Allah atakupa tu kile ambacho unachokiomba. Ndio ujumbe wangu huyo wa leo. Allah tubariki tu kusikia na kufuata inshallah. Allah rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.